Kinachoendelea Mashariki ya Kati, tunaambiwa waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena amesema kwamba jinamizi la mzozo wa Gaza lazima limalizike na kutaka kuendelezwa kwa juhudi za kusitisha mapigano na kuachiwa mateka na kukomesha mauaji. Akizungumza siku ya jana na mwenyeji wake, waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Faisal amesema kwamba mpango wa kusitisha mapigano uliopendekezwa na rais wa Marekani Joe Biden mwezi Mei unapaswa kupitishwa. Wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani hapo awali ilisema kuwa Balak Al Saud pia wanajadiliana kuhusu mashambulizi katika meli za kimataifa yanayofanywa na waasi wa Kihouthi wa Yemen ambao wanaungwa mkono na Irani. Baadaye Alhamisi, mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Ujerumani alielekea Jordan kwa mazungumzo pamoja na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo mjini Amman. Mazungumzo hayo yataangazia zaidi juhudi za kiutu katika ukanda wa Gaza, kwani Jordan ni mshirika mkuu wa nchi za mashirika ya kutoa misaada yanayofanya kazi ya kupeleka misaada kwenye ardhi ya Palestina ambayo imezingirwa. Siku ya leo kiongozi huyo ataelekea Israeli ambako atafanya mazungumzo pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Israeli pamoja na waziri wa ulinzi Gallant. Baada ya hapo ataelekea Leham katika ukingo wa Magharibi na atakutana kwa mazungumzo na waziri mkuu wa mamlaka ya Palestina Mohamed Mustafa. Huku hayo yakirifiwa, tunaambiwa mkuu wa jeshi la Misri Luteni Jenerali Ahmed Fali leo hii anafanya ziara ambayo haikupangwa katika mpaka wa nchi hiyo katika ukanda wa Gaza kukagua hali ya usalama. Video iliyochapishwa na jeshi imemwonyesha luteni huyo akizungumza na wanajeshi katika eneo la kuvuka katika upande wa Misri la Rafah, ambapo alisikiliza maoni ya maswali ya wanajeshi hao. Kamanda huyo wa jeshi amesisitiza kuwa jukumu kubwa la vikosi vya jeshi ni kulinda mipaka ya nchi. Ziara hiyo inafanyika baada ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu siku ya jana kusema kuwa Israeli haitoacha kudhibiti uchochoro wa Philadelphia na itakubali tu makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano ambayo yatahakikisha kwamba njia inayoitwa uchochoro wa Philadelphia iliyopo katika eneo la mpaka kati ya kusini mwa Gaza pamoja na Misri haiwezi kamwe kutumika kama ni njia ambayo inatumiwa na kundi la Hamas. Ujio huo umekuwa ni moja ya vikwazo vikubwa katika mpango wa kusitisha mapigano ya Gaza na kuachia mateka wa Israeli ambao wanashikiliwa na Hamas na kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umeanza awamu ya pili ya kutoa chanjo ya polio kusini mwa Gaza kwenye maeneo ya Rafah pamoja na Khan Yunis. Wapalestina wamekusanyika katika vituo vya afya kuwapeleka watoto wao kupata chanjo. Shirika la Umoja wa Mataifa linatoa misaada kwa Wapalestina la UNRWA limesema kuwa hadi hivi sasa watoto 187,000 wameshachomwa chanjo ya polio.